We should have concluded our 11,000 classrooms.
Naye waziri wa elimu Julius Migos Ogamba ameeleza kwamba wizara yake imeweka mikakati thabiti kuhakikisha kwamba mfumo wa masomo kwa wanafunzi wanaojiunga na gredi ya 9 umetekelezwa bila changamoto zozote zile. Miongoni mwa mikakati ambayo wizara hiyo imeweka ni kuhakikisha kwamba kuna madarasa ya kutosha, walimu pamoja na vitabu, ingawa wanaendeleza pia harakati za kutekeleza hayo. Mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo anaitaka pia wizara ya elimu kuwapunguzia wazazi gharama zisizo na msingi wowote shuleni. Ameyazungumza hayo kwenye hafla ya kukagua na kufungua rasmi madarasa ya gredi ya 9 katika shule za msingi za Ongata Rongai, Arap Moi, Ololua na Ngong zilizo katika eneo bunge la Kajiado Kaskazini.
To confirm that these classrooms have been done, and we are going to continue going around to check, even in those areas where classrooms have not been done, what arrangements we have put in place to ensure that the transition is smooth. We are continuing with the provision of the classrooms, and we program or we intend to ensure that within the next 4 or 5 weeks, all the classrooms that are required would have been done. The books have been distributed. We've distributed about 9.9 million books in all learning areas. And as the students, as the learners start class, they will be getting those books on a one-to-one ratio. And in places where the distribution has not been completed for one reason or another, that distribution is ongoing. The teachers have also been availed. We've done almost 76,000 teachers for JSS. And in areas where they are not enough, there is an amalgamation of the primary teachers who are being moved up to teach the JSS classes depending on their competency.
Na katika taarifa ya tanzia, mtazamaji, ni kwamba